Psalm 127. Unless the Lord builds the house, those who build it labor in vain, unless the Lord wishes over the city. The watchman stays awake in vain. It is in vain that they rise up early and go late to rest, eating the bread and anxious toil for the gives to his.
Moja, mbili, tatu. Asanteni sana.
Kutokea Sakina jijini Arusha, hapa tulipo panafahamika kama GT Kill Touch. Ni sehemu ya biashara lakini ambayo ina ubunifu ndani yake, kwa maana ya kwamba mlima wa Kilimanjaro kama unavyoonekana na vilele vyake umejengwa hapa nyuma yangu unauona. Na kikubwa kilichofanya hadi mlima huu kujengwa hapa ni kuleta hisia na kuhamasisha watu ambao hawana uwezo wa kufika mlima Kilimanjaro, labda kutokana na umri au kutokana na uchumi au kutokana na muda, wafike hapa alafu wa upande mlima huo wapate experience ya vilele ya njia zinazoweza kumfikisha mtu kileleni. Na ukiwa pale juu ukipiga picha au ukiwa unapanda, hakuna utofauti na yule ambaye anapanda mlima Kilimanjaro halisi kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo vinawavutia watu kufika hapa pamoja na kupata chakula na vinywaji. Na kwa siku ya leo kiwanja hichi kipya kimezinduliwa na Mstahiki Meya wa jiji la Arusha kwa ajili ya kuanza kufanya shughuli zake. Ni ubunifu ambao unamhusisha binti wa Kitanzania ambaye amepata mpenzi wake au mume wake kutokea nje ambaye wameanza naye maisha na wameamua kuwekeza hapa nchini Tanzania.
Ndugu waandishi wa habari, ninamshukuru Mwenyezi Mungu leo nilipata bahati ya kuwa mgeni rasmi kwenye eneo hili la restaurant ambayo inaitwa G&T Kili Touch. Ni sehemu ambayo ni nzuri, ni sehemu ya kula bata. Kama unavyoangalia nyuma yangu kuna picha ya mlima Kilimanjaro. Sasa ukiangalia unaweza kusema ni mlima kweli kweli, lakini hii ni replica ya mlima Kilimanjaro. Mradi huu mkubwa wa kiutalii ambao kuna vyumba vya kitalii, kuna sehemu ya kuogelea, inaendeshwa na bwana na bibi Jerry na Brenda. Jerry ni raia wa Amerika na Canada, lakini Madam Brenda ni binti yetu hapa nyumbani, kamleta mchumba hapa na amejiongeza vizuri kwa sababu amemleta kuja kuwekeza hapa. Na kama mnavyofahamu, mimi kama meya wa jiji la Arusha nimekuwa nikiwapa wa raia wa nchi za nje waliofika umri wa kustaafu waje wastaafie kwenye jiji letu la Arusha, kuja kutumia pesa hapa. Sasa Brenda nafikiri amenielewa, kamleta moja huu kustaafia hapa na wamefungua mradi huu. Mradi huu umetengeneza ajira kwa vijana wetu wa Kitanzania na kwa ujumla kiukweli mimi ni wapongeze Mr. na Mrs. Jerry. I congratulate you for what you have done here. To me, it's a remarkable achievement, and as a mayor of Arusha City Council, I encourage, to do more and more and more. And I'm aware of your idea to bring the city tour with these high-rise buses. We are welcome the idea. So bring it and let's see how we can do it together. But on the other end, as I said several times about the retirement package for our city, this is the right place. Arusha is the gateway to the most of the famous national park in the northern part of Tanzania, whereby in order for someone to go to Ngorongoro, to Serengeti, to Tarangire, to Lake Manyara, the starting point is Arusha City Council. So you are just right at the heart of East Africa, the headquarters of East Africa Community, absolutely the right place. So I wish you all the best, and I really hope that this place is going to be sensational, it's going to be terrific, it's going to be the place where people will hang out. And you have my support. Some days I will be dropping here for a lunch or dinner, and why not? Mimi ninachokiona cha kwanza, hawa wana maono makubwa. Kama nilivyosema, wanataka kuja na kitu inaitwa city tour. Wanataka kuja na yale mabasi ya ghorofa, yale mabasi marefu ambayo yanapatikana kwenye miji kama London na New York. Sasa Arusha itakuwa ni mji mwingine ambako mabasi hayo yatakuja, ambaye yatawachukua watu kuwapeleka kwenye maeneo mbalimbali ya mji wetu. Arusha ina vivutio vingi. Kwa mfano, tuna mnara wa saa ambayo ni katikati ya bara la Afrika kutoka mji wa Cape Town kwenda mji wa Cairo. Ni mahali ambako watu wangetamani kwenda kupafahamu. Lakini Arusha tuna mito tano. Tuna mto Kijenge, tuna mto Naura, tuna mto Themi, Ngarenaro na kadhalika. Hiyo ni maeneo ya nini? Ya utalii. Lakini mlima Suye pia ni mahali ambako ukiwa juu yake unaweza kuona Arusha kwa pande zake zote nne. Na tunataka kuwapeleka pia kwenye cultural tourism. Kuna makabila kama Wamasai wana zile bomas.
Watu wangetamani kuona, wageni kutoka nchi mbalimbali wangetamani kuona, lakini kwa sababu hii ni makao makuu ya Jumuiya ya Afrika Mashariki, wale member states wa jumuiya hii nao wangetamani kuona Arusha yetu kwa undani. Kwa hiyo Bwana Jerry na mke wake nafikiri wamefanya jambo jema, jambo la heri, na sisi kama halmashauri ya mji tunawaunga mkono katika hili, kwa sababu ni jambo ambalo linaleta fursa kwenye mji wetu, ni jambo linalotengeneza ajira, lakini jambo la kupendezesha mji. Kwa hiyo tuwaunge mkono.
So my mission is, well, I came to Tanzania to retire, and through my business partners and friends, I end up in Arusha, which I found amazing city. I was in Dar es Salaam, Dodoma, Zanzibar, but I still prefer very much the city of Arusha, with a cosmopolitan and the variety of people and cultures. And as the Lord Mayor said, that's the gateway for national parks in Tanzania. Okay, so my mission is to help the city to develop, bring more people in, more retiree, create a city tour, which I am very familiar with, and show the city to the world.
Kwa jina naitwa Brenda Peter Zayumba, ni mmiliki au CEO wa Kili Touch ambayo iko Sakina Arusha. Kituo maarufu kinajulikana kama kwa Lowassa. Ukifika kwa Lowassa ni opposite na kwa Lowassa, sio mbali sana na barabarani, tuseme iko barabarani. Na dhumuni la kuwa hapa au dhumuni la kufanya Kili Touch ni kurudisha ukijani uliopotea na kumsapoti mama yetu Mama Samia kwenye mambo ya utalii. Mlima Kilimanjaro tumechukua ile resemble ya Mlima Kilimanjaro yenyewe original na tumeuleta hapa. Hii ni kwa mantiki kwa wale ambao kabla hawajapanda Mlima Kilimanjaro, kwanza tunawapa short tour ili waweze kuelewa Mlima Kilimanjaro unatakiwa uwe na vitu gani, uwe na vigezo gani, ni nguo gani unatakiwa uvae ili uweze kupanda Mlima Kilimanjaro, na vitu gani unatakiwa kufanya. Sana sana unatakiwa kunywa maji mengi kwa ajili ya oxygen. Jinsi unavyozidi kupanda oxygen inakuwa ni ndogo, kwa hiyo unapokunywa maji, kama tunavyojua maji H2O ina oxygen. Zaidi ya yote tuna sehemu mbili za kupandia mlima. Kuna sehemu ya Marangu, ni njia ndefu lakini ni rahisi, na tuna sehemu ya Machame. Hizi zote pia tunawasaidia wanafunzi au wale watoto ambao hawajafikia umri wa kupanda Mlima Kilimanjaro waweze kupata idea ya kuwa Mlima Kilimanjaro ukoje, Mlima Kilimanjaro kuna vitu gani ambavyo atakutana navyo kule, ili endapo atakapokuwa mkubwa basi ajue, hii tunamjengea kiakili, ajue ni kitu gani ataenda kukutana nacho kule. Inakuwa ni rahisi kwake yeye kupanda mlima na kufikia Uhuru Peak. Kili Touch hapa sana sana kuna vivutio, tuna Mlima Kilimanjaro ndani ya Arusha, tuna swimming ambayo ni kuogelea, pia tuna vyakula. Tunavyo vyakula vya aina nyingi, tuna vyakula vya kimataifa ikiwa ni pamoja na vyakula vya Indian food, tuna Italian, pia tuna vyakula vya local food ikiwa ni pilau, ugali, vitu kama hivyo. Karibuni sana sana sana.
Mstahiki Meya alikuwa sehemu ya uzinduzi wa
Kwanza namshukuru sana Mr. Mayor. Ukiangalia leo ni April Fools, lakini hakuangalia hilo, amekuja, ametuunga mkono, apart from kutuunga mkono pia amekubali kuwa mgeni rasmi. Namshukuru sana kwa sapoti yake, kwanza kwa kukubali wito hilo, nakushukuru sana Mr. Mayor. Zaidi ya yote pia tutafanya naye kazi na amefungua mlango wa kufanya naye kazi, hajakuwa na hesitate, huyu ametokea Canada au nini na nini, lakini amefungua mlango na katuonyesha njia na katuahidi kwamba tutafanya naye kazi bega kwa bega. Tunamshukuru sana. Pia nashukuru na serikali yetu ya Tanzania, Mama Samia pia tunamshukuru kwa kutuletea meya kama huyu. Tunaomba ikiwezekana miaka mingine 10 mbeleni. Asante sana.
Hey beautiful, I know who it is. My African queen, let me be your king. And this song is for how you make me feel when I'm holding your hand. No, my baby, you should be with me.
I'll be your release. When the sun goes down, you need somebody. When you don't need to compete with nobody. You should know right now, you deserve a gentleman. Be with me, I'll be your release. When the sun goes down, you need somebody. When you don't need to compete with nobody. You should know right now, you deserve a gentleman. La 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 la. Woo. La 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 la. You deserve a gentleman.
Nipo jijini Dar es Salaam. Bila shaka najiuliza maswali mengi sana kuhusiana na gari langu. Hivi ni sehemu gani naweza kulipeleka gari langu likafanyiwa service matata kabisa na kubadilisha muonekano wake?
Ndiyo, jibu ni Hassanari Sound Car Accessories. Hawa ni wasambazaji wa vifaa vyote vya magari. Wanasambaza vifaa mbalimbali kama vile seat covers, air freshener, speakers za tweeter, car waxes, key holders, maji ya betri, fire extinguishers, oil, seat covers, under seat speakers, Android phones, vehicle security, alarms, sterling covers, car camera, muffler na vingine vingi.
Karibuni sana ndugu zangu, mje mjipatie bidhaa bora na zenye ubora, zenye uhakika. Bei zetu ni affordable jamani, msiogope, njooni ofisini, mjionee vitu vizuri.